Voted. My people, we voted in this government. Na saa hii sisi hatukuji kubembeleza. Na kama hiyo barabara, I will go down in history. Na kama hiyo barabara haitajengwa, mimi nawaambia votes za Mount Kenya asahau kabisa. Wewe ni mtu mjinga sana Betty. Mtu mjinga. Sisi hatutaki maharagwe. We don't want beans. Our country is bleeding. And it is bleeding through a certain thing that is being learned by certain people hapa Nyandarua County, kwa msitu ambayo inaitwa Geta Forest in Aberdare. Hapa Geta wamevamia ile msitu, wanafyeka kufyeka, lori karibu 100 zina operate pale. And at it stand now, hiyo uharibifu ya msitu ikiendelea, it go without saying, because 40% of our rivers come from Aberdare Ranges. Na ile uharibifu ambayo inaendelea pale ikiendelea, kama haitasimamishwa, hiyo mito yote itakauka. Some of the trees that they are harvesting are very young. Ile mti kidogo kabisa kabisa kabisa. You can imagine 100 trucks ferrying logs of trees from that forest. Na mimi nashindwa kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto alisema tunapanda 15 million, 15 billion trees. But on the other side wanakata kukata. Na mimi nataka mnisaidie tu tafadhali. Let us unite against this thing because it will affect everyone on board. Huenda wewe si wa Nyandarua, but yale maji unatumia hapa Nairobi inatoka wapi? Ndakaini. Hiyo maji ya Ndakaini imetoka wapi? Aberdare Ranges. Tafadhali mimi nawaomba to the Ministry of Forest, whatever you are doing, it will come to hunt us in future. Na wale wa Kenya ambao wako hapa na bunge la mwananchi headquarters, sababu ndio tuko, tafadhali, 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 naomba tu kwa unyenyekevu, tunafaa kwenda kwa ministry tuambie chenye wanafanya ni kitu baya, na kama unajua you have any connection with them, please reach them, because whatever is happening, it is not a good thing. Tafadhali, nikiendelea mimi nasema hivi, huwa hata nikiwa mdogo nilikuwa na admire sana siasa za Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Najua ni kwa nini? Raila akiingia kwa serikali yake, kwa serikali ambayo ameingia, lazima atoe hata kama ni kitu kidogo apelekee watu wake huko Nyanza. Ni kweli ama ni uongo? Si ni kweli? Lazima atoe hata kama ni kidogo tu, hata kama ni mfupa haina nyama, lakini waende warambe kidogo wasikie ni kweli tuko kwa serikali. Ukiona akina nani hali yetu akisupport hii serikali, mimi si waraumu, sababu hata kama ni wewe, for the first time in 5 counties of Nyanza kuna kitu inafanywa na serikali. Mliona ile shipyard, zile barabara zinajengwa pale. Pia hata kama ni wewe unapiga kitu kama hiyo, kitu inakuja kwenu, wewe unaweza piga. Tuseme tu ukweli. But what is happening with our leaders here? Wale waliachwa ndani ya serikali, they are coming with beans. Wanakuja na maharagwe, wanapanga mama zetu line, wawapatie maharagwe. Mimi nawaambia maharagwe hatutaki, mahindi hatutaki, tunataka development. We want mega projects. And shame on you, shame on you. Nyinyi ni watu wajinga sana. Wamama kwanza, woman representative of Murang'a. Wewe ni mtu mjinga sana Betty. Mtu mjinga. Sisi hatutaki maharagwe. We don't want beans. We don't want rice. We need development. We want mega projects in Mount Kenya, whether you like it or not. And for your information, we have come up With a concrete agreement to this government. If we will vote Mr. President again, if we will not construct dual carriage from Makutano all the way to Embu, all the way to Meru, all the way to Isiolo, then back to Chaka, forget about our votes. We want to remember you with that road. We want Meru to be linked with the rest of the Kenya towns. We want a road that will pass through Embu. Watu ambao wanalima ile muguka mnakula hapa, wapate watu wetu waache kukufa kwa barabara. Hizi probox zikikuja, wakuwe wako na reni ya kutoka Embu inakuja direct to Nairobi. Mnaletewa hiyo kitu. Wale wanatoka Meru hivyo hivyo, hiyo barabara izunguke hivyo Isiolo, alafu ikuje Chaka, ikuje Nanyuki, ikuje Chaka, sababu ile ya Marua inafika hapo. Na kama hautakuwa na hiyo dual carriage, mimi nakuambia, na sikuogopi na siogopi hiyo mambo ya vote zetu, kama na hii project kidogo kidogo hiyo tumezoea. Barabara mimi niliiona nikiwa primary, nursery school ya lami ilikuwa. Sasa hii kidogo kidogo hiyo hatutaki. Huwezi kuwa sisi tulikupigia kura ukatuahidi maendeleo, lakini wakati watu wa ODM wameingia, maendeleo unapea wao peke yako, peke yao. Pia sisi tunaitaka. Hii ni nyumba yetu. We voted. My people, we voted in this government. Na saa hii sisi hatukuji kubembeleza. Na kama hiyo barabara, I will go down in history. Na kama hiyo barabara haitajengwa, mimi nawaambia votes za Mount Kenya asahau kabisa. We want that road to be dual. Si lazima angejenga, tunataka tujengewe na Ruto. Saa hii ndio tunaitaka. Relax, relax bwana, relax, relax, relax. We voted. We voted and we know our problem much better than you. What are you telling us? What are you telling us, my friend? We know our problem. We know what we want in this government because we voted. No, please keep quiet, my friend. When we are talking, we know the agreement that we had with this government when we were voting and the rest of the voters. Si kwamba tukifika hapo wakati wa kupakua na kukula unapeleka kwingine, na kama hiyo barabara hiyo ya kwanza, hiyo ingine nitakuja kuambia ni gani na gani. Then let me go back to our leaders. Nimeona wakikuja na hii kitu ya harambee. Please, please, hii kitu ya kukuja mnasema it is empowerment. We don't want such kind of empowerment. Hii pesa hatuambiwi inaenda na nani, na halafu hatuambiwi hawa vijana wamekusanywa, hawa bodaboda, mama mboga na nani. Hiyo system inaendaje? We need something streamlined, kitu tunaweza account for. Hata hawa watu wakikuja waseme hatukupewa hiyo pesa, si wanaonekana ni kama wanadanganya. Watakuja waseme mlikuja hapa harambee, lakini hiyo pesa hatukupata. Tunataka vile mlituambia, we will move from bottom to hapa, tukuje hapa juu, si ndio walisema it is bottom up? Tunataka pia kila mtu aifeel kwa hii Kenya na si region moja. Sasa unataka kuniambia watu wa Kisii hawataki hizi harambee juu zinafanywa hapa Mount Kenya? Watu wa Kisii hawataki, Ukambani hawataki, si wanaitaka?
Wanataka, kila mtu anataka.
Lakini wakuje kama ni kusaidia mwananchi, si lazima umfanyie harambee. Hapana, our leaders. Alafu mimi nikikula nishimbe, ni mimi nafaa kusema mimi nimeshiba, si wewe ambaye umenipakulia chakula ati huyu ameshiba. Wewe unanisemea kama nani? Our leaders are saying things are good, country is developing. Please relax, cool your balls. Come and ask Kenyans. Kuja uwaulize hawa. Hawa ndio wana feel. Hawa ndio wako pale chini kabisa. Ndio hawa wakuambie ni kweli nchi inaendelea vizuri. Na nikimalizia, Mr. Chair, there is something that is going on in the Department of Immigration. Niliongea hapa, tafadhali wa Kenya, tafadhali na waomba. This thing also, it will come to hunt us. The things that are going on In the borders of Somalia and Kenya, mjitayarishe tu. Mimi sina lingine la kuambia, ni kuambia mjitayarishe. Mambo ambayo inaendelea kwa hii border, mambo ambayo watu wanatoka kwao na hamjui ni akina nani mnaleta kwa hii nchi, ni kuwafungulia wakuje, juu wanatoa pesa. Mwingine atatoka hapa akiwa Mkenya, atakuja hapa ahongane hiyo pesa, sababu wa Somali wako na pesa, tunajua. Wengine wamejificha hapa Eastleigh, but because they are untouchable, hakuna mtu hata mmoja anaweza jitolea kuongelea hiyo maneno, na hakuna mtu ajui wanaingia. Si ni kweli? Si hata Burundians wamejaa hapa, hata wanauza kahawa, hata watu wa Eritrea, hata watu wa Rwanda wako hapa, Si ni kweli?
Uganda.
But hawa hatunanga shida na wao, hata hawa wakifika wakule washibe ni sawa, lakini kuna wale wahalifu.
Sasa tunawakula.
Mtu atatoka Kenya ataenda alipue nchi nyingine, sababu hapa ametumia kama njia. Ukisema wewe ni Mkenya, wanaona wewe ni mpenda amani na wanakutaka uingie nchi yao, lakini wewe bado uko na ile damu ya gaidi. Utaenda ufanye mabaya nchi yetu, Mr. Chair, ndio itaenda kusemekana huyu ni Mkenya amekuja kulipua, lakini si Mkenya, ni mtu aliingia Kenya akapewa stakabadhi. Sababu watu wetu, na tuongee ukweli, watu wetu hapa ni warafi. Wakisikia hiyo milioni inatolewa, huyo mtu apate ID, na mnajua, msiniangalie kama hamjui, mnajua hii maneno, wanajua, they know, they know.
Wanajua? Oh.
Mnajua hii pesa inatolewa, huyu mtu anapata ID na passport. Wengine wako pale Eastleigh wanaamua kukaa tu hapa sababu wamepata ni mahali pazuri pa kukaa. Mimi nauliza Department of Immigration, please, please, please stop this nonsense. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much.